Mwezi mara moja, mara mbili, ujue una mwanaume wa kiroho au mwanamke wa kiroho. Jamani, haya mambo yapo, hatuhitaji kuulizana, vitu vingine ni aibu kuulizana, lakini wewe mwenyewe utajicheki, unaweza ukajigundua. Na wanaweza wasije kutokea kwenye ndoto, lakini kila mwanamume unayemuona au mwanamume unayemuona, idadi ya wanaume wengi unaowaona, mtu unamtamani, unamtamani, unamtamani mpaka mawazo yanahama, ujue mtu huyu hayuko salama. Mbona kujaga watu pale kuombewa kutoka Dar es Salaam, Arusha ndio sana, kutoka huko anaita Kigoma, alafu Sumbawanga. Nimemwacha baba mmoja amekuja kutoka Sumbawanga, sio wanaelekezwaje wao, wanajua mambo ya washirika haya. Nikaona tu mtu kaja na mke wake kutoka Sumbawanga, anasema mchungaji, nikikaa hivi najisikia harufu ya mavi, nanuka mavi. Mwingine anaweza asisikie, lakini napoanza kutaka kula nasikia mavi, mavi, mavi. Mchungaji, nafanyaje? Alafu kwa kusikia hiyo harufu nasikia huku nyuma kama nalawitiwa na mtu. Nikigeuka hivi simuoni nani ananilawiti, lakini anaona kabisa nalawitiwa. Wapenda, watu wana mateso dunia hii, tupambane na shetani. Mungu wetu ana nguvu za ajabu, hakuna kinachomshinda. Yesu asifiwe sana. Kwa unaona ishara mojawapo, huyu mtu kaoa jini jike au kaolewa na jini dume. Cheki ndoto zako. Haijalishi umeolewa ama umeoa,